Mtazamaji, karibu tena na sasa ni wasaa wa habari za biashara. Katika kipindi cha miaka 15, shirika la World Vision kwa kushirikiana na watu wa Japani wamefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali kwenye wilaya ya Mkinga mkoani Tanga ambayo imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 30 huku ikichochea maendeleo na kuleta ustawi kwa wananchi. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Wilaya ya Mkinga ni miongoni mwa wilaya nane za mkoa wa Tanga ambayo ilianzishwa mwaka 2006 huku wadau mbalimbali wakijitokeza kuunga mkono juhudi za kuinyanyua kimaendeleo. Na hapa mkurugenzi wa shirika la World Vision James Anditi anaeleza siri ya kuifikia jamii katika sekta ya elimu, afya, kupinga ukatili pamoja na kuwawezesha wanawake kiuchumi.
Watoto 1550 waishio katika mazingira magumu walipatwa bima ya afya. Zahanati na jengo la upasuaji limejengwa na zaidi ya wananchi 4600 funaika moja kwa moja. Nyumba 29 vya madarasa vimejengwa, madawati 456, viti za
Mafanikio yaliyopatikana katika elimu, afya, uchumi na upatikanaji wa maji safi yamebadilisha kabisa taswira ya Mkinga.
Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Tanga, mkuu wa wilaya ya Mkinga Gilbert Kalima ameshukuru jitihada za wadau hao wa maendeleo kwa kuifanya jamii kuweza kuchangamkia fursa mbalimbali pamoja na kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Utapiamlo umepungua, upatikanaji wa maji salama umeongezeka, afya ya mama imeimarika, kaya zisizo na vyoo zimepungua. Baada ya hitimisho la mradi huu, ni jukumu letu sasa kuendelea kusimamia. Tunaongeza kasi katika kuhakikisha matatizo haya au changamoto hizi ambazo zimeshughulikiwa zinaendelea kupungua zaidi.
Wamejengea uwezo, wamekuwa wakitupa mafunzo, wamejengea uwezo vyombo vya usimamizi, utoaji wa huduma ya maji.
Jitihada zilizofanywa ni pamoja na kuongeza mazao thamani, upatikanaji wa maji, elimu, ulinzi wa watoto sambamba na kuwawezesha wanawake na makundi maalum kujitegemea kiuchumi. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Katika kuhakikisha jiji la Mwanza linafunguka kiuchumi na maendeleo, serikali kupitia wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA imetumia zaidi ya shilingi bilioni 45 kutekeleza miradi minne mikubwa ya barabara kwenye maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Zaidi na Henry Kavirondo.
Miongoni mwa barabara hizo ni pamoja na Buhongwa hadi Igoma yenye urefu wa kilomita 14.4 na kuigharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 22 ambayo ujenzi wake umefikia asilimia 92 na Nyamadoke ya kilomita 12 iliyofikia asilimia 78 kwa shilingi bilioni 23. Baada ya kukagua barabara hizo ikiwemo ya Luchelele ya mita 4000 inayogharimu shilingi milioni 298 na Bulale ya mita 400 inayogharimu shilingi milioni 183, mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi TARURA CPA Ali Rashid ameridhishwa na miradi hiyo.
Ipo ambayo imekamilika na ipo ambayo ipo katika hatua za mwisho za kukamilika. Na katika shughuli yoyote ile changamoto hazikosekani. Kwa hiyo zipo baadhi ya changamoto ambazo tulizipata kwa maelezo na zile ambazo tumeziona sisi wenyewe wakati tumeenda site kukagua hii miradi, na ili kuweza kuhakikisha kwamba miradi inaendelea vizuri tumetoa ushauri wetu.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hiki anachotufanyia watu wa TARURA. Lakini tukienda katika utekelezaji wa miradi hii, kwa mwaka jana tumetekeleza miradi mingi, zaidi ya mikataba 79 tumeitekeleza, na kwa mwaka huu tumeshaanza manunuzi kwa ajili ya mikataba ya mwaka 2025-26.
Mkaguzi mkuu wa ndani TARURA Subilaga Mwaisela amesema kukamilika kwa miradi hiyo kutatatua adha ya ubovu wa barabara iliyokuwa ikiwakabili wananchi na kuathiri shughuli zao kiuchumi.
Wameweza kupata faida kubwa kwa sababu tumeona jinsi ambavyo wengine wamekuwa wakishangilia, wakifurahia barabara na kutoa komenti zao kwamba walikuwa katika shida nyingi sana, wanashindwa maeneo hayapitiki.
Zamani tulikuwa tunapata shida, mara saa nyingine kuna vichaka vichaka, unakuta vibaka wanasumbua sumbua sana akina mama wanapokwenda katika biashara za kutafuta dagaa dagaa hivi, lakini kwa sasa hivi kwa kweli hali ni nzuri.
Hata mimi wakati natembea najisikia kwamba niko sehemu ambayo ni salama.
Ujenzi wa barabara hizo unalenga kutimiza utekelezaji wa ahadi ya serikali ya awamu ya sita inayolenga kulifungua taifa kiuchumi na maendeleo kupitia mawasiliano ya barabara zinazotajwa kama chagizo la ukuaji wa uchumi wa taifa na mwananchi mmoja mmoja. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Na mtazamaji, ni mwanahabari wetu Henry Kavirondo kutoka huko Mwanza. Basi anatamatisha habari za biashara na anatoa saa katika upande wa habari za michezo na burudani. Na hivi punde Witness Alanu Singalawa Winga Teresa yupo tayari kabisa kukufahamisha yale ambayo amekuandalia katika upande wa michezo pamoja na burudani. Tafadhali endelea kubaki nasi.